Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani? Tumekutana tena kwenye kipengele cha Celebrity Angle kwa ajili ya kupeana taarifa kuhusiana na mastaa, mambo mbalimbali ambayo wanakuwa wanafanya. Na leo nataka tuzungumze kuhusiana na Kili Paul pamoja na dada yake ambaye anafahamika kwa jina la Neema. Sasa leo nataka tuangazie mafanikio yake zaidi, na kabla hatujaangazia mafanikio ni bora nikakukumbusha kubonyeza neno subscribe ambalo linasomeka hapo chini na kwako litasomeka subscribed, alafu wewe ndio utakuwa kwanza kupata taarifa kila tunapokuwa tumeziweka kupitia Umela Media. Sasa kabla sijakujuza ni mafanikio yapi ambayo Kili Paul pamoja na dada yake wameafikia, ni vema nikakujulisha kwanza huyu Kili Paul ni nani? Sasa huyu ni Masai ambaye anapatikana nchini Tanzania, ambaye anarekodi nyimbo za Kihindi, anarekodi video, namaanisha anarekodi video akiwa anaimba nyimbo za Kihindi, lakini pia anapenda kuweka vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na utamaduni wa India. Kwa hiyo amejinyakulia umaarufu mkubwa sana nchini India kutokana na mambo ambayo anayafanya, lakini pia sio nchini India peke yake, naweza nikasema mpaka ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ni watu wengi ambao wanamfuatilia. Lakini sasa moja kati ya mafanikio ambayo Kili Paul ameafikia pamoja na dada yake mpaka hivi sasa ni pamoja na kutajwa na Waziri Mkuu Narendra Modi, ambaye huyu hapa ni waziri mkuu wa India. Alimtaja Kili Paul kutoa mfano kwa vijana namna gani ambavyo wanatakiwa kufanya mambo kupitia utamaduni wao na waweze kutangaza utamaduni wa India. Alikuwa na waasa vijana, akawa amewataka wamuige Kili Paul kutoka nchini Tanzania, Waziri Narendra Modi. Lakini hapo hapo siku sio nyingi, Kili Paul akakutana na balozi wa India ambaye anayewakilisha India hapa nchini Tanzania, ambaye anaitwa Binaya Pradhan. Baada ya balozi wa India kumuita Kili Paul, walizungumza mengi na alimpatia tuzo ya heshima kutokana na shughuli yake ambayo anaifanya ya kutangaza utamaduni wa Kihindi duniani kote. Lakini pia mafanikio mengine ni pamoja na kuingia mkataba wa kutangaza biashara za kampuni ya GSM. Na kama unakumbuka au kama ulikuwa hufahamu ni kwamba Ommy Dimpoz ndo alisimamia shughuli nzima, kwa sababu Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanahusika na masuala ya creative idea ndani ya kampuni. Kili Paul ameonekana kwenye kurasa wa Instagram wa La Liga akiwa anacheza mpira, kwa maana kwamba alikuwa anafanya tangazo akiwa anacheza mpira na baadaye La Liga wakawa wameweka kwenye ukurasa wao wa Instagram. Kama mnavyojua kwamba La Liga ni ligi ya soka kubwa duniani, kwa hiyo na wao waliweza kurecognize uwepo wa Kili Paul, lakini pia kufanya interviews, kwa maana mahojiano na redio nyingi na vyombo vingi vya habari vya ndani pamoja na vyombo vingi vya kimataifa. Salim Kikeke alimfuata kabisa Kilimanjaro kule kwenda kufanya mahojiano kuhusiana na namna gani ambavyo wanakuwa wanafanya kazi zake. Lakini pia Kili Paul amefanikiwa kununua gari bwana. Mwanzoni wakati anaanza kurekodi video alikuwa anatumia pikipiki, utamuona anatembeza pikipiki kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, lakini kutokana na umaarufu wake ambao ameupata na manufaa ambayo anakawa anapata, pia akawa amenunua gari yake na maisha mengine yakawa yanaendelea. Lakini pia Kili Paul amefanikiwa sana kuwa na contact au kuwa na mawasiliano na mastaa wengi wa India ambao wanakuwa wanamfuatilia kupitia mtandao wake, na wengine mpaka wanakuwa wanamtafuta. Na miongoni mwa mastaa hususan kwenye filamu yupo ambaye anaitwa Ayushmann Khurrana, lakini pia yupo Richa Chadha, lakini pia yupo star mwingine ni Kiara Advani na mastaa wengine wengi sana kutoka India. Kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, TikTok ana wafuasi zaidi ya milioni 2, lakini pia Instagram ana wafuasi zaidi ya milioni 2, jambo ambalo linamfanya kuendelea kuthibitisha kwamba yeye ana watu wengi ambao wanamfuatilia. Na inaelezwa kwamba zaidi ya 70% wanaomfuatilia ni wananchi na mastaa mbalimbali kutoka huko India, kutokana na shughuli ambazo anakuwa anazifanya zaidi. Lakini pia Kili Paul amefanikiwa sana kutangaza utamaduni wa Kitanzania kwa sababu kabila la Maasai linapatikana sana Tanzania, na yeye amekuwa akitumia mazingira ya kienyeji kutangaza utamaduni wa Kitanzania. Na wakati anarekodi video za Kihindi mara nyingi huwa anakuwa amevalia mavazi ya Kimaasai. Kwa hiyo moja kwa moja ukimwangalia utajua tu kwamba huyu anatoka kabila la Wamaasai, lakini huwezi kujua kwamba ni Wamasai wa Tanzania au wa Kenya. Lakini yeye moja kwa moja pale wakati anapost Instagram, wakati anapost wapi, anakuwa anaonyesha moja kwa moja kwamba yeye anatokea Tanzania. Kwa ni baadhi tu ya mafanikio ya Kili Paul Superstar, TikTok superstar, ambaye ameanzia chini lakini mpaka hivi sasa anakuwa anazidi kusogeza deals mbalimbali au anakuwa anazidi kutanua uwanda wa kibiashara. Binafsi nimewahi kumsikia akisema kwamba wakati anaanza mwanzoni jamii yake haikumwamini, lakini mwishoni wakati wameanza kuona Wakabadili mtizamo na kuanza kuamini kwamba anachokifanya kina maana sana, kwa sababu ilikuwa haijazoeleka sana kwenye kabila la Wamasai, hasa kwa ndugu zake, kuona watoto wakiwa wanarekodi video kupitia simu janja au smartphone na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo moja kwa moja walijua kwamba inawezekana Kili Paul ameanza kupata matatizo ya akili. Lakini pia mpaka hivi sasa Kili Paul mwenyewe anasema anakiri kwamba anapokea wageni mbalimbali kutoka nchini India kutokana na shughuli ambayo anaifanya, lakini pia kutokana na umaarufu ambao amejizolea nchini India. Kwa hiyo wengi wanakuja kuja kumtizama Tanzania na kutaka kuonana naye, kuzungumza naye habari moja mbili tatu. Hayo ni baadhi tu ya mafanikio ya Kili Paul. Hii inatufundisha nini? Maana yake ni kwamba mtu unaweza ukaanzia na kitu chochote ambacho upo nacho mkononi, iwe ni kwenye biashara yako au ni kwenye fikra pia, labda una wazo fulani lakini unaliona ni dogo. Maana yake ni kwamba unaweza ukaangalia kitu gani ambacho unacho mkononi alafu kaanza kukifanyia utekelezaji, na kikianza kuleta matokeo, basi ujue kwamba njia inafunguka. Wekeza kwenye kidogo alafu weka ndoto kubwa. Kili Paul pamoja na Neema, hawa hapa ni fundisho tosha kwa sisi wa Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa hiyo cha msingi shusha comment hapo chini, lakini pia niambie upo nchi gani, upo Kenya, Uganda, Marekani, kwa sababu Umela Media tunakuwa tuna cover worldwide, kwa maana ya ulimwengu mzima kwa ujumla. Mwisho kabisa nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapokuwa zimewekwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.